Hawa mawahabi ni kina nani hawa? Kwanza kabisa, kwa taarifa yako na yangu ni Muislamu, hakuna kundi wala dhehebu ambayo inaitwa Wahabi. Hakuna kundi wala dhehebu ambayo inaitwa Wahabi. Hili ni jina ambayo limezushwa ili kuwatisha watu wasiione haki, kwa sababu itatokea watu ambaye leo watawatafsiria watu Qur'an inavyotakana kutafsiriwa, watazifata sunna khalis ya Bwana Mtume, kisha wengine watajitokeza watawaambia kuwa ni hamna habari bwana, wale ni mawahabi wale. Kumbe hakuna anayeitwa Wahabi jamani. Na wewe unaweza ukamuita mtu Wahabi ukapigwa teke nje ya Uislamu bila wewe kujua, kwa sababu Al-Wahhab ni jina mojawapo katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu, na hili jina sifa yake hakuna ambaye anaweza kuyamiliki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Unajua Mwenyezi Mungu katika majina yake ana majina 99. Ana jina Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Ana majina 99. Katika majina haya kuna baadhi ya majina sifa yake viumbe wanaweza kumiliki, wanaweza wakawa naye. Mfano Mwenyezi Mungu ni Rahimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Binadamu pia anaweza kuwa na huruma, hata mnyama pia ana huruma, ndege ana huruma na watoto wake, mbwa ana huruma na watoto wake. Kwa hivyo kuna baadhi ya majina kama vile Mwenyezi Mungu ni Raufun, ni mpole, binadamu pia anaweza kuwa mpole. Mwenyezi Mungu ni Shakurun, binadamu pia anashukuru maanake. Kwa hivyo kuna baadhi ya majina hata viumbe wanaweza wakamiliki ambaye ni majina ya Mungu, lakini kuna baadhi ya majina ya Mungu hakuna ambaye ana ruhusa ya kuyamiliki majina hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mfano wewe leo kumuita mtu Rahman, Rahman njoo hapa, huwezi kumuita mtu Rahman. Rahim unaweza ukamuita Rahim, maana yake ni mwenye huruma. Rahim njoo hapa bwana, ni sawa hiyo. Lakini kumuita mtu Rahman, hii ni jina na sifa yake hakuna ambaye anayemiliki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ar-Rahman ndo yule Mwenyezi Mungu ambaye anayepeana katika neema zake ndogo ndogo kwa mtakaye na anayepeana katika neema zake kubwa kubwa kwa mtakaye. Ni mfano wewe kumuita mtu, umemzaa mtoto, mke wako amejifungua, ukampatika mtoto, huyu mtoto anaitwa Allah. Mwanangu wewe utakuwa unaitwa Allah. Allah mwanangu njoo hapa. Huwezi kumuita mtoto wako Allah. Lazima useme Abdullah, Abdillah, Abdallah, Abdurrahman. Na ndo hivyo hivyo hauwezi kumuita mtu Wahabi, kwa sababu ili jina sifa yake hakuna ambaye ana haki juu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na wewe leo unamuita mtu Wahabi, unaijua maana yake? Leo ni nyimbo ambayo inaimbwa mtaani, watu wanaanza kuimba, ukimuuliza mtu maana yake nini hajui. Kumbe shekhe, unaweza ukamuita mtu Wahabi ama ukawaita watu wale ni mawahabi, ukapigwa teke nje ya Uislamu bila wewe kujua, kwa sababu Al-Wahhab, Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ndo yule ambaye anayepeana katika neema zake kwa mtakaye na anampokonya mtakaye, anampa huyu mtoto wa kike na anampatia huyu mtoto wa kiume. Hii ni sifa na uwezo ambaye Mungu peke yake yuko naye. Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, anampatia kwa mtakaye mtoto wa kike na kwa mtakaye anampa mtoto wa kiume. Sasa wewe unaposema kwamba fulani ni Wahabi, tayari umeshasema kwamba ule ni Mungu, ule ana uwezo wa kumpandisha mtu cheo na kumshukisha mtu cheo, ana uwezo wa kupeana mtoto na kumnyima mtu mtoto, akapeana mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Kumbe hii uwezo Mungu peke yake ndio yuko naye. Na hili jina ilianza lini ndugu Waislamu? Hii jina ya Wahabi ilianza miaka 300 iliyopita, si kitambo, katika nchi ya Saudi Arabia, baada ya kujitokeza bwana mmoja akiitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na huyu bwana wanazuoni wanakubaliana, wanasema kwamba huyu ni mujaddid wa asri hii, kwa sababu wakati alipozaliwa yeye ile kufuru na shirki na bid'a na maovu yaliyokuwepo wakati wake yalikuwa yamerudi kwa nguvu sana, watu kuabudu makaburi, kufanya mambo ya bid'a, kuvaa irizi, kupiga ramli, kufanya maasi ya kila aina. Sasa huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab baada ya kuhifadhi Qur'an Alipomaliza kuhifadhi Qur'an akasoma dini, akaanza kufanya da'wa. Akaingia misikitini anawaambia watu hii ni halali, hii ni haram, hii ni tauhid, hii ni shirki, hii ni kufur, hii ni sunna, hii ni bid'a, hii ni haki, hii ni batil. Akaanza kufanya da'wa mpaka vijijini, vitongojini, akaingia mpaka mashambani huko chini. Sasa wale watu wote ambaye katika Waislamu ambao walikuwa wakifanya haya mambo ambaye huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa anayapinga, wakamuona huyu Muhammad Abdul Wahhab ni adui, wakapanga njama ya kumuua. Ndio bwana mmoja alikuwa amepangiwa darsa katika sehemu ya mashambani, huyu Muhammad Abdul Wahhab, naelezea kwa ufupi. Bwana mmoja akaja akamwambia kabla ya darsa, una habari hawa jamaa wamepanga njama ya kuja kukuua ndani ya msikiti, kwa hivyo kwa salama yako ondoka na utoroke. Ndio huyu Muhammad Abdul Wahhab akatoroka akarudi katika mji wa Makka. Aliporudi ndani ya Makka, baada ya muda akawaambia Waislamu, nimeshazungumza ya kutosha na sasa imefika wakati wa vitendo. Kama ni kuzungumza tumeshazungumza wakati mwingi jamani, sasa imefika wakati wa amal. Na kitendo cha kwanza ambaye Muhammad ibn Abdul Wahhab aliyafanya ni kuchukua tingatinga na kuielekeza makaburini. Akawa anafuata ile sunna ya Bwana Mtume alomnasihi Saidina Ali. Mtume anamwambia, ya Ali, la tad'anna qabran mushrafa illa tammasathu. Mtume anamwambia Saidina Ali, usiache kaburi yoyote ambaye imenyanyuliwa, imejengewa, imewekwa alama, imewekwa jina, isipokuwa iweke sawa. Sasa Muhammad bin Wahhab akaenda makaburini na tingatinga, akafyeka makaburi yote. Sasa wale watu wote ambao walikuwa wakienda makaburini kugaragara juu ya maiti na kumuomba maiti, wakamuona huyu jamani adui. Ndo akasema yeyote ambaye atakayemfuata manhaji yake huyu, njia yake, atakuwa ni Wahabi. Huyu jamaa malasaf, jambo la kwanza, huyu Muhammad Abdul Wahhab jina lake sio Abdul Wahhab, jina lake ni Muhammad, baba yake ndo anaitwa Abdul Wahhab. Ilikuwa inafaa waseme yeyote atakayemfuata huyu njia yake ataitwa Muhammadi. Wakaona tukisema Muhammadi jamani, jazakallah khair, tukisema Muhammad tutakuwa tunamnasibisha na Rasulullah sallam. Wakafanya makosa, badala ya kumpatia jina la Muhammad wakampatia jina la Mungu ambaye ni Wahhab, ambaye ni makosa ambayo waliyafanya katika makosa makubwa sana. Na ndio toka siku hiyo ikaanza kuenea, na mpaka leo unamuuliza mtu, hebu nieleze Wahabi ni kina nani hawa? Hawezi kukuambia. Hata hawa leo ambao wanaitwa kwamba wao ni mawahabi, hakuna siku wamewahi kudai kwamba sisi tunaitwa mawahabi, dhehebu letu ni Wahabi na kundi letu ni Wahabi. Hakuna mtu amesema hivyo. Watu ndio ambao wamewawekea wao, na ili jina limeletwa hasa kuwatisha watu wasikubali haki wakati haki itakapokuwa inaongelewa.